E bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media Africa. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita JC mwana wa Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinarudisha nyuma sana kwenye maisha ni mikasa ambayo tunakuwa tunakutana nayo kwenye maisha yetu. Leo tupo na mama ambaye alinusurika kifo baada ya kuolewa na mtu ambaye hajui kama ni jambazi. Ameishi naye maisha marefu sana, baadaye akaja kugundua kwamba huyu mume sio. Sasa tunatamani tupate story kwa urefu zaidi, tutazungumza naye ili tuweze kuyajua yote ndani ya JC Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata mengi zaidi. Mama, habari?
Salama za kazi.
Nzuri kabisa. Kwanza tukupe pole kwa haya yote ambayo umeyapitia, lakini pia watazamaji wangependa kujua wanaongea na nani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ashura Kazumari Alawi, ni mzaliwa Dar es Salaam hii, nimekulia Temeke, nimelelewa Temeke. Mimi katika maisha yangu sitosahau kwa sababu kwanza kabisa nilikuwepo nakaa Temeke, lakini nilikuwa nacheza mpira jeshini. Nilikuwepo kuna mwanamume mmoja nilikuwa natembea naye kipindi niko jeshini, lakini yule bwana anatembea naye kama kawaida, naishi naye, ila yeye anakaa kwao mtaa Pazi, mimi nakaa kwetu mtaa Mkamba, kata 14 Temeke. Ikaendaenda, lakini naenda jeshini mpira nacheza kama kawaida, lakini ikaja kugundulika mimi nina ujauzito nikiwa bado miezi 3 niapishwe jeshi. Kwa hiyo kutokana na pale nyumbani, mazingira pale nyumbani, niliwaambia wazazi wangu, basi hapo mimi safari yangu ya jeshi ndio iliishia hapo, kwa sababu niliona kutoa mimba kitu ambacho hakiwezekani katika ulimwengu huu. Jeshi ni hamari tu ya duniani na mimba ni roho. Kwa hiyo mimi safari yangu ya jeshi iliishia hapo. Kwa yule bwana niliishi naye kipindi hiko, yule bwana yupo Temeke, yeye anafanya kazi gereji. Gereji pale kwa marehemu Ngudu, huyo mtu sasa hivi kashafariki. Yeye shughuli zake za gereji alikuwa ni fundi injinia wa gereji pale magari. Kwa hiyo akawa anafanya pale kazi, lakini kuna siku moja yule bwana alikuja usiku akaniambia kwamba amekuja haraka haraka tu pale nyumbani, akaniambia kwamba Ashura, mimi naondoka, ile safari yangu nilikuwa nakwambia naenda Malawi ile ishatimia, ila uondokaji wangu mimi, atakayekuja mtu yoyote kukuuliza kuanzia sasa hivi, hususan bosi wangu Ngudu, usiseme mimi nilipokwenda ni wapi, sema tu mimi nini sijui. Kweli mtangazaji, yule bwana safari yake ilianzia hapo. Alivyoondoka kama dakika nusu saa, ndo akaja wale watu wa gereji pale, wamekuja na mapolisi. Odi, karibu bwana fulani, unamjua? Eh, namjua, ni mzazi mwenzangu. Huyu mtu bwana kaiba gereji na kaiba vitu vyenye thamani nyingi tu, na hivyo tunamtafuta. Nikamimi kwangu hapa hajapita na wala sijui alipokwenda. Lakini mtangazaji, yule bwana kweli alienda Malawi, na kule Malawi alikuwa anaishi rafiki yake wanamuita Kaunda, na huyo Kaunda kila akija Tanzania alikuwa anamwambia bwana, twende Malawi bwana ukafanye kazi, nitakuunganishia mimi kampuni ya Kitima. Yule akawa anasema tu sawa. Kweli siku ikafika, akaondoka akaenda Malawi. Kule Malawi mtangazaji alikaa takribani kama mwaka hivi au mwaka na nusu, mimi nikiwa nalea mtoto wangu mwenyewe peke yangu. Siku ya usiku nimelala, akaja akagonga dirishani, we nani? Mie Kene, toka nje. Mimi nikatoka nje. Kwa kweli alikupo ni yeye, tulifurahi pale, akasema lakini mimi nimekuja haraka haraka, nishakutayarishia kila kitu, ina maana visa, passport, tunaondoka.
Wakati huo akiwa katoka Malawi.
Katoka Malawi. Basi alipokuja pale mimi nikamwamsha mama, nikamsha na mama zangu wadogo, nikamsha mama zangu wakubwa, kwa tulikuwa tunakaa familia. Yule bwana hawakumpinga kwa sababu alikuwa hana tatizo kipindi nimezaa naye mpaka naishi naye, kwa sababu tumecheza wote michezo pamoja. Kwa alivyokuja pale, unajua tena sisi Wazaramo wa Ndengereko. Na mimi pale tena nikaona hakuna msichana anayependwa, hakuna msichana mzuri kama mimi cha nenda nchi za watu. Kweli mimi pale nikaondoka na yule bwana, nakumbuka tukafika mpaka Buguruni, Buguruni usiku pale tulilala gesti. Alfajiri sisi tukaenda Mnazi Mmoja, tukapanda magari ya Twiga, tukaelekea safari yetu wapi? Malawi. Kwa hiyo hapo mimi ndio nilipoanza safari yangu ya kwenda wapi? Malawi.
Malawi.
Nikiwa sijui chochote kuhusu yule bwana kwamba yuko vipi na ni nani, kwa sababu aliniambia anafanya kazi kampuni ya Kitima. Na ni kweli safari yetu tulitoka Dar es Salaam katika basi la Twiga, tulipandia pale Mnazi Mmoja na mtoto wetu mpaka tunafika Malawi.
Tulivyofika Malawi kuna sehemu moja inaitwa Lilongwe ndio tulikofikia sisi mara ya kwanza kabisa. Tulipofika pale, lakini ile nyumba tuliofikia upande wa pili anaishi yule rafiki yake Kaunda, ana mkewe wanamuita Eliza au Mama Esther, ni Mmalawi. Upande huu nipo mimi Mtanzania na mume wangu pia ni Mtanzania. Na katika nyumba hiyo hiyo kule mbele kuna supermarket kubwa sana ambayo kuna mwanamke mmoja alikuwa anamuita Mama Susan naye. Lakini yule Mama Susan yeye alikuwa pale anakuja tu kufungua supermarket yake, anauza, anaondoka kwake. Na alikuwa ni mtu ambaye mwenye pesa, mumewe alikuwa waziri mstaafu wa zamani kule Malawi. Kwa hiyo yule mama mimi nilipata tu ule muda tu wa kuzoeana naye tu ghafla tu, nasema kwa sababu Kiswahili alikuwa anajua kidogo yule mama. Na mimi nilipofika Malawi kweli nilimkuta Kaunda na nikamkuta kuna Mtanzania wanamuita Lestula. Lakini katika Watanzania hao watatu, hawa wawili ndio walikuwa wanapendana sana kama mapacha. Ina maana mume wangu mimi huyo Kene na mwenzie huyo Kaunda. Huyu Mmalawi mwenzangu, yani huyu mke wa mwenzangu hajui Kiswahili, anajua Kimalawi tu na Kiingereza. Mimi najua Kiswahili tu, Kiingereza sijui wala Kimalawi sijui. Ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Asubuhi mimi nikisema tuende, yani kulikuwa kuna mlango ambao tunatoka asubuhi tunaenda kusalimiana tu. Ile ni hai hai tumemaliza. Lakini mtangazaji, nilipofika kule Malawi, mimi tena sikuwa namfahamu Kene kama alivyotoka Tanzania. Alivyotoka Tanzania alikuwa hana kipato, ni cha kawaida sana, yani maskini. Lakini nilipofika Malawi nilimkuta yule bwana akachange, yupo ana maisha yake, ana pesa zake, nimemkuta na gari mbili. Kwa hiyo mimi nikajua kwa muda aliokaa, alafu yeye ni fundi engineer na yupo kampuni ya Kitma, inawezekana hizi ni nchi za watu, kashatafuta mwenye kapata pesa. Lakini sasa akaniambia, sikiza nikwambie Ashura, hapa huwezi kuwa kujibweteka kazi yako mambo mengi ya saluni saluni. Mimi alinifungulia saluni yenye thamani kama sio milioni 100 basi na pointi zake. Kwa hiyo pale pale saluni akanitafutia mfanyakazi, nikawa naishi naye, naenda asubuhi saluni narudi, lakini alijitahidi mimi kunifundisha gari. Mimi kwa sababu mtangazaji nilikuwa naendesha mwenye gari kwa mkono wangu. Kwa hiyo alionyesha mapenzi yule bwana, hata Dar es Salaam kwa Tanzania nilikupusia pati yale mapenzi. Ina maana hata nikisema nataka kitu fulani napata kwa wakati. Kama nitamwambia muda huo atatoka tena kunitafutia kile kitu, mimi ataniletea kama kawaida. Lakini yule bwana sikuwa mimi najua chochote. Mara tulivyofika tu akamchukua mtoto akampeleka boarding. Mtoto yule mimi nikawa siishi naye kabisa pale nyumbani. Tunaenda siku ya Jumapili tu kwenda kumwangalia. Na nilivyofika pale mimi mambo ya sijui ya kuvaa nguo ndefu niliambiwa weka pale. Kwa hiyo mimi nikawa sivai nguo aina yoyote ndefu. Nikipiga short pants, suruali, starehe za kila aina. Nilikuwa sijui kunywa pombe, alinifundisha yule bwana kunywa pombe na starehe za kila aina. Gari nikajua kuendesha, ni muda mchache tu. Kwa hiyo tukazalisha mpaka magari yakafika matano. Nikiamua kutoka natoka na rudi yangu naye na rudi yake. Lakini ndani ya kuishi naye yule bwana alinikataza nisiwe na uhusiano wa Mtanzania wa aina yoyote zaidi ya wale tu ambao nawajua pale. Nimemaliza kazi. Ina maana yeye walikopo wakirudi sasa kazini kwao huko wanakuja pale na wasichana ambao wale wasichana ni wa Malawi hawajui Kiswahili. Mimi nikiwa nikikaa mule ndani movie aina yoyote ya kibongo yule bwana kununulia, nakaa tu naangalia wanaongea pale, mimi sijui lugha yao, kumbe mule ndani yake pia ni kuna mpenzi wake, lakini mimi sijui chochote kile, yani kwa mabirthday tu.
Kati ya hao wanawake kuna mpenzi wake. Yeye alikuwa anaongea vizuri Kimalawi.
Yani huwezi kwanza Kiswahili chake kuna kipindi kwa kaa anapapasia. Ina maana kakaa sana kule siku nyingi. Unaona? Kwa hiyo basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo yule bwana nikawa naishi naye, unaona? Lakini sasa kuna siku sasa alinipangia mipaka, hakuna kufua, hakuna kuosha vyombo, hakuna kupika. Yani mimi ni mwanamke tu na relax, kucha ndefu nini, yani ni hivyo. Kama ni kufua, tulikuwa tuna mashine ya kufulia, anaweka mwenye nguo anafua, yani ni hivyo. Lakini sio kusema kwamba eti mimi niingie nifue. A. Na kulikuwa kuna supermarket inaitwa Kandodo pale pale Malawi. Wanaokaa Malawi Kandodo watakuwa wanaijua. Mimi pale nakula mchana, nakula usiku, nakula asubuhi, lakini marufuku mimi pale kupika. Kwa hiyo sasa mimi nikajua ni mapenzi, mpenzi wangu mimi kanionyesha mapenzi na najisikia. Ina maana pale Malawi kulikuwa kuna bichi moja ilikuwa inaitwa Salima, huko kama ni birthday sijui nini, tunakutana huko. Na hata kama siku mimi sijaenda, wenzake wanampigia simu, bwana vipi, mbona Ashura tujamuona sisi huku? Haiwezekani, mwambie Ashura aje.
Kweli mimi nawasha gari naenda kule. Na alinikataza mimi nisiabudu dini yangu, niabudu dini yake. Mimi hapa Roma imelala kichwani. Biblia hapa ipo. Kwa hiyo nikawa kila Jumapili naenda zangu kanisani. Kila Jumapili naenda zangu kanisani. Na pale mtaani wenzangu pale katika mtaa mimi ni kuwasalimia tu juu kwa juu tu. Na nyumba nilokuwa nakaa mimi mtangazaji, mlangoni kuna mlinzi na wale mbwa kama wa polisi. Nakumbuka tulikuja kununua Tanzania, wale mbwa alienda kununua yeye mwenyewe. Kulikuwa mbwa wawili, kengele, mlinzi, mbwa ndo ananikuta mimi kama nikiwepo nyumbani. Sasa siku hiyo mimi nikawa naenda kwa yule mama pale supermarket, hana mashaka naye. Yule mama anajua Kiswahili. Akaniambia, sikiza Ashura, nikwambie kitu. Mimi kuna movie nataka nikupe wewe unaiangalia ile movie. Alafu ipo siku utaijua maana yake ile movie. Kwa hiyo ni kweli mimi nikawa nikifika pale ananiwashia ile movie, anaendelea kuwahudumia hudumia watu. Naiangalia ile movie, naambia mimi nishaielewa, naambia hapana hujaielewa hii movie. Narudi nyumbani na washaga naenda kula. Pale kuna supermarket kile kwamba hamna kula hapa. You know? Kwa hiyo nikawa naiangalia ile movie asubuhi. Nikirudi tu saruni, nikifika kule supermarket, naichungulia tena ile movie naiangalia. Yaani ni hivyo. Sasa siku moja akaniambia, Ashura, sikiliza nikwambie. Mimi wewe nakupenda. Nakupenda kama mwanangu kutoka rohoni na ninakupenda sana. Mimi nataka wewe ujue Kimalawi. Basi Alitaka nijue mimi nijue kama Kene ni nani.
Alitaka umjue wewe.
Tulikaa pale Mzuzu miezi miwili. Mimi utafikiri mwanafunzi wa darasa kwanza naanza A E I O U. Na ni kweli nilifanikiwa mimi kukijua Kimalawi vizuri sana kama ninavyoongea mimi na wewe Kiswahili. Akaniambia sasa Kimalawi si unajua eh? Sasa tuondoke. Basi nilipofika pale nyumbani na akaniambia nisimuoneshe yule Mmalawi mwingine yule mama nani Eliza kama mimi najua Kimalawi. Lakini yule Mmalawi yule siri zote za wanaume zetu yule mama, kwa sababu ni Mmalawi mwenzie, alikuwa anamwambia, na yule mwenzangu alikuwa anajua mumewe ni nani, lakini mimi sijui. Basi siku hiyo sasa mimi nikiwa nimetoka uwani hivi, yule mama yuko mbali hivi. Sasa akanisalimia, akanifanyia mkono na mimi nikamwambia za akaniambia yani hivi, nikamwambia mwazuka bwanje, yani maana za asubuhi. Yule Ken alikuwa yuko ndani bado hajaondoka. Alivyotoka ndani akaniambia okay. Lakini akanipuuza. Kwa sababu hata nilivyotoka Mzuzu nilikuwa siongei pia Kimalawi. Mimi nikakimbia nikaenda kumwambia yule mama, kipindi kile nikashaondoka. Nikamwambia mama, mimi nimeongea Kimalawi, tumesalimiana, lakini kaniambia tu okay. Lakini mpaka sasa hivi nahisi kagundua, kaniambia hapana. Sasa yule mama sio akaniambiaje, sikiza nikwambie Ashura, twende nikupeleke Lumbazi, ambako huko Lumbazi utawakuta Watanzania wenzako wanawake. Twende nikupeleke kusudi nini? Upate kufahamiana na Wamalawi nani Watanzania wenzio. Ipo siku watakuja kukusaidia. Nikamwambia sawa. Tukafunga safari siku hiyo. Nikatoroka saruni, akanipitia pale gari yake na mimi gari yangu mpaka nani Lumbazi.
Ambapo wapo Watanzania.
Ehe. Sasa kule tulivyoenda tukakuta Watanzania fulani wale wanaitwa kina Mayasa, wasichana hao, kina Fatuma, yani wao kazi yao wanajiuza, lakini sio malaya wale waliochoka, malaya ambao wenye pesa. Unaona? Yaani kama huko wale ambao wako sijui huko hiyo wapi, lakini wale wenye pesa wanamiliki mpaka bastola nini. Ulivyofika yule mama akawasalimia, kumbe yule mama wanamjua kwa sababu ni mfanyabiashara maarufu. Unaona, akaambia bwana kina Mayasa huyu ni Mtanzania, lakini Mtanzania huyu mke wake Kene. Uwezi amini walishika kichwa. Wakasema ha, huyu mke wake Kene, jina lako nani? Nikamwambia jina langu Ashura. Kwani wapi? Nikamwambia Temeke. Yaani sisi huku Mtanzania akisema mtu wa Temeke, Manzese, Magomeni, yaani Dar es Salaam tu ni ndugu yetu, baba mmoja, mama mmoja. Kulikoni akisema mikoani inakuwa sio sana. Lakini usijali rafiki yangu, ila tunakwambia ukweli. Kene, unajua unaishi na mwanamume mjambazi. Nilinyamaza mimi kimya karibia masaa mawili. Nikamwambia ni jambazi, wakaniambia yeye ni jambazi, ila ukae kwa akili na uishi naye vizuri. Jambazi kabisa, tena wa kutumia bastola na kuua. Si Kene tunamjua, ana mwanamke mzuri kama wewe, kakutoa Tanzania eh. Na mtoto nikamwambia nimekuja naye, nipo naye kwa sababu walikuwa wanamsikia Kene anasema na mwanamke wangu ana mtoto hivi na hivi, unaona? Basi kwa hiyo mimi sasa nikawa na zoezi moja kusudi ni ujue undani wa ule mwanamke. Nikawa nikitoka pale saluni na mwaga ule mvana naenda kula supermarket. Mimi nawasha gari mpaka Lumbazi. Nikifika Lumbazi pale wananiambia hasa kwa wananiambia siri zake, wanawake zake.
Unaona? Ikawa sasa kama vile ni ndugu, baba moja mama moja, nikijisikia kwenda kupiga na story ni hivyo yani.
Unaenda.
Ehe, naenda. Sasa kuna siku niko nyumbani, tangazaji, narudi tena nyuma kidogo, wakaja wale wanawake tena. Katika wanawake mimi nimeinama tu naangalia zile movie za Kitanzania. Sasa wakawa wanaongea ishara za mapenzi pale. Lakini yule mama aliniambia usifanye uamuzi wa aina yoyote, utakosa mambo mengi.
Jifanye hujui chochote.
Yaani jifanye hujui chochote pale kuhusu habari za mapenzi yao nini. Leo ilikuwa inaniuma, nakaa pale naangalia mambo wanaoyafanya pale, wanacheka, lakini niko busy sana na TV. Narudi namhadisia yule mama, ananiambia hapana, wewe endelea tu hivyo hivyo. Tulikaa karibani miaka 2 ile hali hivi vile vile. Hata kama siku nikijisikia leo nataka niongee na mama, kwanza simu yangu aliconnect namba za kule Tanzania, mimi niko sina hata namba moja. Sasa siku hiyo nikamwambia Keni, maisha ninayoishi mimi maisha gani? Mbona sisalimiani na mama, sisalimiani na baba, sisalimiani na mama zangu wadogo, ndugu zangu wote? Akanambia usijali. Siku akarudi mchana, akanambia Ashura, hebu kwanza, kwa sababu kule sisi hakuna kuitana mama fulani, na wakawa vile wazungu, yaani mpaka hata kule Malawi wanapenda sana kuitana majina yao. Akanambia ongea na mama yako. Nilifurahi, nikajua leo naongea na mama. Lakini cha ajabu, mtangazaji, huwezi amini pale kilichotokea. Namchangamkia, naongea naye, mama ni mama, lakini mbona sauti sio kama mama yangu? Lakini nilikubali tu hivyo hivyo, unaona. Basi nikalizika tu hivyo hivyo, lakini nikamwambia mbona sio kama bwana mama yako, sauti miaka mingi, sauti sengine imebadilika, lakini ni mama yako. Nikamwambia sawa. Akisema naenda Tanzania, maana Kitima pia walikuwa wanasafiri safiri kwenda Tanzania. Naenda Tanzania, ninachukua vitu namkusanyia, nampa, nenda navyo. Unaona, ni hivyo basi. Sio nimekaa nikawa namwambia yule mama, mi maisha ninayoishi sio, kwa sababu Mtanzania wa aina yoyote lazima awe na utamaduni wa kupika, wa kuosha vyombo, wa kufagia. Lakini ujue kabisa ile picha niliyokuwa naangalia mimi mtangazaji ilikuwa inafundisha hivi. Yaani kuna mwanamke ni Mmarekani kaolewa na Mwarabu, kwa hiyo kaenda kwa wakwe zake na mtoto wake. Wale wakwe zake wanamtesa sana, wanampiga, wanamtia masinki, lakini katika kutembea tembea yule Marekani alikutana na ndugu yake, yani ni Marekani mwenzio, sio ndugu, lakini ni Marekani mwenzio. Kwa hiyo alimwambia mimi naishi sehemu fulani, kumbe yule Marekani kule ya Uarabuni ni wa siku nyingi, anauza vitambaa vitambaa vitu vitu hivi. Akamwambia ile familia ulioenda sio, na maadamu umekuja huku watakupiga, watakuua, mtoto utaacha. Kwa hiyo ndio maana akawa ananiambia iangalie sana hii movie, ipo siku itakuja kukusaidia Ili niweze, lakini bado niko na kitandawili kikubwa, sielewi ile movie ina maana gani.
ili uweze kuelewa.
Sasa mpaka yule mwanamke akaja, yule mwanamme akaja akamtaifisha, akaondoka, akafanikiwa kwenda kwao huko Marekani. Kwa hiyo kila siku ile movie mimi niko naiangalia, lakini sielewi. Basi tukaa hivyo hivyo tunaishi hivyo hivyo na yule bwana. Lakini sasa siku moja nikamwambia Mama Suzi, nisikiliza nikwambie. Mimi karibia miaka 2 sijapata muda mimi wa kufagia, kuosha vyombo, wa kudeki, wa kufanya kazi ya aina yoyote. Leo mimi ndio zamu yangu ya kwenda kufanya usafi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nimejisikia tu leo naenda kufanya usafi. Kweli mtangazaji, mimi nilitoka mpaka ndani, nikaanza chumba cha mtoto, nikaya majikoni jikoni kote nikafagia, nikasafisha. Sasa pale sitting room kulikopo alikuwa hatuna masofa, kuna mazuria tu ya thamani na vimtomto kama hivyo unavyoona wanaishi Waarabu. Unaona kuna TV tu kubwa sana, freezer pale, freezer bonge la freezer kubwa. Sasa nimefanya usafi kote, picha linaanza, nimefika pale katika freezer, nalisukumiza lile freezer kwa sababu chini vile vide vyake vilikuwa sio vya miti, yani vya mbao mbao, wenyewe kule kama ni mashine fulani hivi ambayo katika tairi kinageuka hivi chini na matairi, yani ndio ile meza yake iliyokuwa lile freezer iko juu kidogo. Wakati naisogeza ile freezer, huwezi amini mtangazaji, mimi pale ndo nilipokuja kugundua kumbe mume wangu ndio jambazi kweli. Nilizikuta bastola mbili zimeroa damu na nikaukuta mguu wa albino umekatwa kuanzia hapa katika fundo mpaka chini
kwenye friji.
Upo nyuma ya free, yani lile freezer, na zile bastola zipo nyuma ya freezer zimeroa damu, lakini huwezi amini, na kulikuwepo kama sabuni imegandamiziwa funguo, funguo zipo karibia 100 ziko pale. Nilisema kumbe kweli jambazi. Lakini kwa haraka haraka ule mguu nilijua plastiki, lakini umepakazwa rangi ni wa kike. Nikaugusa ule mguu kwamba unabonyea, nikajua huu ni albino. Kile kiwewe sikurudisha kama alivyorudisha yeye, alivyoweka, nilirudisha tofauti. Lakini huwezi amini.